Karibu tena na moja kwa moja katika mahojiano yetu hii leo, mahojiano yaliyoandaliwa hapo awali ambapo Waziri Moses Kuria na mwenzake Davis Chirchir wamezua gumzo nchini kutokana na matamshi yao ya kukejeli Wakenya ili hali uchumi wa taifa unaendelea kudorora kila kuchao. Hata hivyo, kwa ufafanuzi zaidi, wanahabari wa Runinga Magharibi waliweza kumhoji mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro ambaye aliwasuta viongozi hao wawili akidai serikali inafaa kuzungumza kwa lugha moja, huku akitoa wito kwa Rais William Samoei Ruto kuwachukulia hatua kali za kisheria, kwani ni viongozi wa kwanza kuropokwa hadharani, jambo ambalo linapelekea Wakenya kukosa imani na serikali. Kwa mengi zaidi, wacha tupate kutoka kwa mchanganuzi.
Viongozi wakizungumza, especially mawaziri wa Kenya Kwanza ama hii serikali ya Kenya Kwanza, kila mtu anazungumza mambo yake. Watu sasa wameanza kuzungumza kwa ndimi, people are speaking in tongues. Mheshimiwa Moses Kuria anasema haya, Mheshimiwa Ndii anasema haya, na waziri wa energy Chirchir anasema mambo yake. Unajua, this is the first time hii serikali kunakuwa kwa serikali yote kunakuwa na ile spirit ya collective responsibility. Lazima mtu mmoja azungumuze kwa niaba ya serikali, na umeona deputy president katika yale mazungumzo yake ametwita akisema ya kwamba yale yote hao mawaziri wanasema sio msimamo wa serikali. So inatuacha kwa njia panda, tuamini nani, who is speaking now on behalf of the government? Waheshimiwa mawaziri wanasema mambo mengine, advisors wanasema mambo mengine, na deputy president anakuja kudisown hiyo mambo yote. So sisi tunauliza, what happened to the spirit of collective responsibility as a government? So clearly this government is failing. Hakuna mtu ambaye anazungumza mambo ya ukweli kwa Wakenya. Wakenya wamechanganyikiwa, wameshindwa wafuate mambo ya nani. Wameenda to an extent to even Mheshimiwa Moses Kuria ana declare kwamba yeye ndio kaimu rais. So unashangaa katiba yetu iko very clear na inasema ya kwamba wakati rais hayupo, naibu wake hayupo, kuna yule speaker wa National Assembly, ukishuka mpaka chini. So sijui mahali ambapo Moses Kuria anatoa haya mamlaka mpaka ya kujiita rais. Clearly there is something missing in this government. Walisema ya kwamba labda ya kwamba hii serikali iko na shares. Maybe watu wana labda mimi from where I sit, the fact that Moses Kuria is declaring himself ya kwamba yeye ndio rais saa hii inamaanisha labda ako na shares mingi kuliko speaker wa National Assembly. So ni swala ambalo watu hawajielewi. It is now no longer about the constitution, it is about the shareholders, as the deputy president said. So this is a government that is confused. Hakuna mtu ambaye ako pale ku hold everybody accountable to the statements ambazo wanasema. Ya ukiangalia kama serikali ambazo tumekuwa nazo before ya William Ruto, hakujai tokea haya maneno yametokea, kwa sababu ukiangalia most of the previous governments kulikuwa na ile ofisi ya government spokesman, na hizo ofisi zilikuwa strengthened. Huyo ndio alikuwa anazungumza kwa niaba ya serikali, na waziri anafaa azungumuze kwa cabinet. Waziri hafai azungumuze kwa mikutano ya siasa. Na unajua hii katiba yetu ilitoa mawaziri katika mikutano za siasa na ikasema ya kwamba hakuna haja kuchagua waziri ambaye ni mwanasiasa, na athari zake ndio hizi. Ukichagua mawaziri ambao ni wanasiasa, kila pahali huwa wanasahau ya kwamba hao ni mawaziri, wanaserve katika serikali, wamekuwa sasa wanasiasa, wameanza kujibizana. Ukiangalia a government officer lazima kuwa anapatia hope kwa watu wake, lakini unapata an arrogant government officer anaambia Wakenya ya kwamba mkitaka mjichimbie visima vya mafuta. So clearly hawa waungwana hawana lile wanaweza tekeleza kwa niaba ya Wakenya. So mimi nataka niombe rais, your officers have let you down. The only honorable thing you can do is to sack them. Ama Mheshimiwa Kuria kama yeye ana ile conscience inafaa kufikia saa hii au amejiuzulu. We have never witnessed this before and it's quite unfortunate that this is happening today. Yes, Mheshimiwa William Ruto wakati walikuwa kwa campaign aliahidi Wakenya mambo mengi sana, na vile alikuwa amesema ya kwamba akiweka chini Biblia kuna yale yatafanyika, Akaomba miezi 6, ameomba mwaka moja. Saa hizi it is clear kwamba yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi wa Kenya kutimiza itakuwa shida, kwa sababu ukiangalia ile mambo alikuwa anasema mambo ya Hustler Fund na kushukisha gharama ya maisha, already ameintroduce a punitive finance bill. Hiyo finance bill imeongeza gharama ama ushuru kwa kila kitu katika taifa letu la Kenya. Saa hizi unaangalia, unasema walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya mafuta, sijui mafuta, sijui Ukraine, sijui nini, sijui ni global problem. But I dare ask, saa hizi ukiangalia shule zetu school fees imeenda juu. Ukiangalia watoto wa university shida iko pale. So nataka niulize rais, kama mafuta is a global issue, is a global problem, unataka kutuambia pia school fees hapa na wanafunzi wa university pia ni a global problem? Rais, itakuwa vigumu sana kumaliza zile ahadi zake ambazo ama kutekeleza zile ahadi alizokuwa anaahidi wa Kenya. So Wakenya, nyinyi mjipange, mfunge mishipi, it is going to be tougher.